Tusi kwa kina mtu. And that's why hata nikosana naye narudiananga na this mwanaume.
Hebu nikuulize kwa lele mnanipima?
Kwa nini mtoto wetu?
Si duka yako imekuwa na, nimeambiwa hapa duka yako imekuwa attack. Brother yako ametolewa macho.
Imekuwa taka brother yangu ametolewa macho mali safi, hata ndio anapelekwa mama ndio anapeleka sasa Mama Lucy hospital.
Umejua ya kwa Nyaneko next time kitu kingine ikafanyikwa nyinyi watu watachukua serious. Mnanipima?
I swear to God, uliza comment section, brother yangu ndiye anapelekwa hospitali, I swear. Comment section wakudanganya, I swear.
Uko wapi?
Mimi nimeenda kuzika brother babangu. Then kuna dem anatumia kuna TikTok ameenda kumpeleka Mama Lucy.
So,
Kumbe mimi sijui mambo na mpira. Kwani mali safi watu wanapigana kwa mpira?
Kwani unawekaga DSTV kwako?
Niko na DStv ya kwangu, watu wana watch ball wakilewa.
Aha.
So dem ananipiga simu, brother yako amepigwa vibaya sana, ako police station na simu ya bro. Anaambia Emma wamempiga vibaya oni. Macho mefura, wamempiga vibaya, wamempiga.
So macho yake imetoka ama macho ya left ama left, right imetoka.
Mali safi mimi hata sijui kama naweza kumwekea maziwa. Mali safi kama daktari akisema namwekea macho ya mbuzi utanisaidia kucheka.
Mmoja kuna mchezo guys, mimi nakuwa fikiri kitu ni serious. Kumbe Nyakwar kuna mchezo.
I swear, I swear. Okay, basi kama na nini unaweza ni drop kama huu niweza
So wamepeleka hospitali ama do you take action? Amepeleka hospitali.
amepelekwa Mama Lucy hospital. Sina kwambia kama macho imetoka weko ya mbuzi unisaidie mchango. I swear to God. Comment section wako si wamesikia simu zote hapo.
So ni juu ya mambo ya mpira sio wezi.
Ati ni mambo ya mpira mali safi hata mimi nazitanga. Nasikia mara ya kwanza walienda kuiba pombe.
Ndio maana mimi nikipigwa huwa natoka na kuja kwangu direct. Mambo ya mpira kwanza kuwagi una watu kwa barabara mimi sitaki.
Sasa si barabara. Yeye walimvamia kwa baa. I think wakaagi kwa baa walikuwa wanataka kuiba pombe wakamvamia. Nikampiga simu nikamwambia umepigwa kwa baa sasa funga. Kwenda kwake kumbe wanajua kwake wakampata. Huko ndo wamemng'olea macho.
Mfuatilia mpaka kwake.
Maliza vitu yangu atawekewa maji macho ya mbuzi.
Ngoja guys nikae chini. Nyakwar. Ni mambo ya football.
Nimeambiwa ni mambo na mpira, hata polisi ameniambia hivyo. Ati Kayole watu wanapigana kila mahali.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
But huku kwingine kuko tu sawa.
Watu walikuwa wanapigana.
Si nilikuwa na watch ball. Penye hata nilikuwa na watch ball watu hawakuwa na shida yoyote.
Na mbona Kayole watu wana fight juu ya ball?
Sasa siwezi kuambia juu sasa mi siishi huko best.
Juben anasema walikuwa wanataka kuiba pombe. Niko na CCTV mimi kwa duka yangu. Walikuwa wanataka kuiba pombe ndo wakaanza kumpiga. Wacha huyu jamaa nampeleka hospitali tusikie.
I think maybe kwenye nimepita tu ni watu walikuwa tu kwa barabara wengi, hakukuwa na shida hizo ati za kupigana. Labda tu hiyo ilikuwa ni mambo ya hiyo ya huko kwako, lakini huwezi sema ati ni watu wa Arsenali, ilikuwa tu ni mambo za huko.
Sina namba ya Jeff. Kuna karao pia anapigia ananiambia junction pia watu wana fight.
Hebu mcall, hebu nipeni hiyo namba ya Jeff.
Sina namba ya Jeff, maybe you call Bon, Ben.
Wenye mmeandika comment section, hebu nipeeni mwenye, niko sure kuna mwenye ameiandika.
Call Jeff.
Nani, Masi ni vibaya ku accuse mtu wrongly.
Insta, hebu tupatie namba ya Jeff.
It's very wrong to accuse someone wrongly. Simply because uko na uadui na mtu huwezi muaccuse na una nini.
Hata Rongai ni kubaya wana. Mbona Nyakwar? Umefura macho. Unajua niko Kisumu kwa burial. Na ukisikia ndugu yako ni amepigwa hadi anapelekwa hospitali, wewe utakuwa sawa.
That's why I'm not okay. Niko yani nasikia kupanda gari saa hii niende Nairobi. I feel like nipande gari saa hii besti niende Nairobi.
Hebu acha ni call Jeff nisikie kama ametoka. Then sasa kama ako kwa nyumba atakubali kutoka kweli?
Huyo chali ameenda kumpeleka hospitali eti macho ioni.
Acha nimuulize.
Hebu pigia Ben muulize. Juu maybe wewe atakwambia muulize uko hali gani.
Na huyu ametupea namba mbaya, haiendi through.
Na andika namba ingine ya Ben, hebu pia andika tena besti. Hebu andika tena.
07.
07. Acha kupatie sister Ya Ben.
Namba ya nani? Gani?
Yenye imeungana na Ben pia Emma.
0745 hiyo tu.
Besti 0745.
Eh.
Hiyo tu nilipea.
45 nini Winnie?
88 1192.
88.
1192.
99. Si uonge tu pole pole peane na.
Dongo macho ni ya 0745 88 11 92.
Rudia tena.
Mara namba maasemiyo.
Ati huko huko ako. Asilana anaweza kuwa na internal bleeding. Besti, hebu piga hiyo namba umepatiwa. Besti, hebu mpigie na hiyo namba. Emma.
Eh.
Nikapatana na hao.
Eh.
Nikamwambia mwenye nilikuwa naye.
Eh.
Hao tu ndio walinipiga kwa lab, lakini sitaki maneno yao, wacha tu niende.
Kuna mwenye ulikuwa unajua?
Eh, najua mmoja.
Sasa siwache upeleke kwanza hospitali utibiwe hiyo macho juu huwezi jua injury iko aje, alafu sasa unaweza fuatilia na mmoja. Alafu tena si walikuwa kwa klabu ndani?
Eh, mmoja ndiye alikuwa club, alikuwa anapiga kelele nikamwambia toke.
Oh, akakuja nao.
Eh, akakuja na hao wengine.
Sasa unaona huyo mmoja mwenye amekuwa captured na CCTV, wao ndio watashikwa sasa.
Eh.
Aya, acha kuna jamaa anakuja kupeleka hosi kwanza, alafu kuna jamaa tumempea namba anaitwa Jeff anakam.
Hata ananipigia tayari.
Aya, shika kwanza.
Aya, sawa.
Besti, acha kwanza Jeff aongee na yeye, atampeleka tu.
Ni ndugu yangu alikuwa anapigwa juu ya watu wa mpira nini God's own. Ni ndugu yangu na nimesikia amepigwa. Alafu hao ni kama walikuwa wanataka kuiba pia club.
Hebu kidogo narudi.
Namba ya mtu.
Narudi na nini, naona ananipigia na hii namba yenye niko nayo hapa nakuja.
Sawa. Alafu sinanga hata namba ya jirani mimi. Hiyo ndio shida. Sinanga namba ya neighbor. Hakuna neighbor anaweza mpigia saa hii aende akanisaidia hata. Sinanga hata namba ya mtu wa karibu haki. Alafu mimi pia niko Kisumu, niko mbali. Ni kama klabu yangu iko na swara. Unajua last week pia kuna watu walikuja tu kwa klabu yangu wakapaswa vyombo. Klabu yangu ni kama iko tu na swara. Na klabu yangu iko na swara, lakini nitakuja kuambia kwa nini. Kuna watu walikuwa wananipiga vita kwa klabu.
Kuna watu wamefukuzwa wengi kwa mali niko, as in, so sijui kama watu wana think I'm against them. Last week wamepasua vyombo, wameingia kwa club, wamelewa, wakapigana. Jirani ndiye ananipigia simu, baa yako inawaka moto. Kufika, wamepasua vitu. Kai. Sijui shida ni gani jamani. Mimi unapata ngadi neighbor wa club anatoka kwake anakuja kwa club yangu kuona kama niko na customer. I don't even talk to our maclub za Kayole. I don't talk to them. I'm very busy minding my business. Lakini unapata mtu anatoka kwa baa yake anasimama kwa mlango aone kama mimi nauza pombe. Wamekuwa tu against me. I don't know why these people. Na unaweza pata, unajua mimi comment section nikifika January nakuanga niko sorted na license ya gava, everything kwa club. So unapata hata neighbor anashikwa, neighbor anaona kama ni wewe ndio umemseti, na mimi hata siongeangi na karao. Sasa sasa hii ni kama wanapanga waue ndugu yangu, something like that. Anataka kuua brother yangu. Yaani mimi niko tu na maadui kila mahali. Hata sijakosea mtu. Kuna mama alikuwa anashinda akinitusi day by day. Alikosanga hadi pesa ya kukomboa pombe. Sijui vita inatokea wapi. Huyu mama nilifungua baa alikuwa ananitusi all the time nikifungua club. Sijui nini alikuwa ananitusi. Mungu naye ni nani ninashindanga mimi nikiomba. Mungu akampea hadi akakosa hata pombe hakuna kwa club. Then kukakaa kidogo, unapata mtu anatoka kwa baa yake anakuja kusimama kwa baa yangu kama mimi nauza pombe. Imagine, mama mzima. Ikafika mahali wanatoka kwa vilabu yao, wanapita katikati ya klabu yangu, wanapita katikati, unashindwa, huyu mama shida yake ni gani? Kumbe ni kuja kuchungulia. Mi, I don't know what I did to people. People think mimi, I have a favor of God. Mimi ni God anani favor. By the way, comment section, mimi ningekuwa na shida kwa klabu yangu ningeshauliwa kitambo sana sana. Ni venye mimi sikuangi kwa baa yangu. Ningekuwa kwa baa yangu ningeshauliwa kitambo sana. Watu wananipangianga mambo makubwa, ni venye wanakosanga ile chance ya kunipata. I have everything in my club. Mi hata maklabu watu wakishikwa, mi sishikwangi because mi nakuanga very organized. Ikifika tarehe ya kukata license, I'm number one. Nakata license yangu nisumbuane na karao. Na napigwa vita, napigwa vita sana. Mi hupigwa vita. Tangu nipate hata huo mama ako kwa platform fulani ananiongelelea, the same same person. Sijui siku hizi andikwa hiyo platform. Alikuwa ana talk shit about my name all the time. Na tangu ashinde tu akiniongelelea maisha yake hata anyway. Pale yenye unaweza pata na pesa ya rent, upate pesa yako kidogo, hapo ndio unakuanga na vita na watu. Penye unaweza pata pesa kidogo upeleke watoto shule, hapo ndio watu wanakuanga na depression.
Nyakwar. Kwani unalia?
No, niko sawa.
Ai, wewe uko sawa.
Eti we ubo enda kwa Anita. Anita ni nani tena? Comment section. Ani kwani mnajua huyu mwenye ameni request? Mimi hata simjui. Huyu ni nani? Comment section, mwenye ameni request ni nani? Zaidi na kamera yako. Comment section, nani anani request mnamjua? Anita ni nani? Huyu ni nani?
Ni yule jamaa bodaboda ana request aje, kichwa yake ni mzuri kweli. Mimi siongeangi na wanaume wa bodaboda. Mimi naongea na wanaume wanaendesha gari kubwa kubwa. Hata sikujua ni yeye. Mimi sio stingi wanaume wako cheap. Ni yule mwanaume anapiganga bodaboda. Ameni request aje sijamuona. Basi naangalia chini. Mimi naongeanga na wanaume wanaendesha gari baridi, sisi bodaboda. Imefika aje nikamchukua. Susu ni yule mwenye anakuanga na kale na nimemchukua aje. Na ameniongelesha asu. Mimi siongeangi na vijana. Huyu amekuja kwa wrong platform. Sikujua ni yeye. Kwanza nilikuwa si mngeniambia ni yeye mapema. Ningekukanyaga kia Mungu wewe. Hakuna bahati sana huu wazimu. Anani request kama naye. So ndio sinamwambia simjuangi. Mimi sijuangi huyo kijana. Mimi Mkamba simuwatch. By the way, I don't watch even Mkamba. Sijui kama mambo, sijui ndio nani, simjui. Hata siwezi muwatch pia. Ananikuja kwangu mimi I talk to men with money. I talk to the people who driving big machines. Sisi mtu wa bodaboda huko nilitoka. Watu wa bodaboda wanakutomba hadi wanakusuetea kwa kuma hadi unakuwa kipofu. Huko hiyo class nilitoka. Broke man with the two underwear. Anakuletea mboro na nduthi. Anakuswaga mguu yenyewe iko na vumbi. Eyebrows iko na vumbi. Huko Nyakwar alitoka. Mwanaume analeta mboro na nduthi. Eyebrows yote ni mchanga. Amevaa sabusuta. Anakutinya. Kinembe inalia ma piu piu piu. Huko mimi nilishatoka. Ameni request aje? I don't talk to broke men. Ameni request aje? Anajua hata hii wigi yangu ina pesa ngapi? Hata sijui comments, I swear mimi sijui alikuwa na nani. Sisi mngeniandika mapema. Sisi watu wa Nyakwar na nyinyi mngeniambia mapema. Mimi sikuwa niambia huyu ningemkanyaga. Mimi siongeangi na men with mimi siongeangi na wanaume wenye wana pesa. Siwezi. Hata sasa mtu wa bodaboda naongea na wewe nini? Na venye mtu wa bodaboda anapiga kuma hadi kinembe inafanya kinembe inalia kama ambulance huko hapana. Mwanaume anakudinya kwa kitanda yenye ukiteresa unaanguka kikutomba tomba. Mwanaume anakuweka kwa kitanda kwa lodging. Sisi ni watu wa Airbnb. Nimechukua huyu kijana mbona? Hata I'm just regretting. How can I pick this man? Huyu mwenye ananga kilitimamu. Huyu nani nimechukua mbona? Mimi Nyakwar Janeko, mimi sasa huyu naye nilitoa wapi? Na mbona mko niambia mapema naongea na utakataka? Yeah, are you crying? Yeah, I'm crying with reason. Crying ya Nyakwar ni mimi I'm going through a lot. People wana do you know, na mtu yote ananipiganga vita is either afunge kazi ama akose custom. Mali safi anakuja. Mali safi ni rafiki yangu. Hebu nione kama ako live nimchukue. Mali safi ni rafiki yangu. Ako wapi? Ndio huyu. Acheni nimlete. Atacheka. Ngoja. Ndio huyu anakuja.
Uko Kisumu ama ni una nini?
Mimi napendanga, by the way, comment section. The reason why mimi napendanga huyu this guy. Malisafi hatusi mtoto wa mtu, hatusi mzazi. Na Malisafi hatusi kwa kina mtu. And that's why hata nikosana naye narudiananga na this mwanaume.
Hebu nikuulize kwa lele kama nipima.
Kwa nini mtoto wetu?
Si duka yako imekuwa nimeambiwa hapa duka yako imekuwa attack. Brother yako ametolewa macho.
Imekuwa taka brother yangu ametolewa macho Malisafi hata ndiye anapeleka malama. Ndio anapeleka sasa Mama Lucy hospitali.
Umejua ya kwa yeneko next time kitu kingine ikafanyikwa nyinyi watu watachukua serious. Mnanipima.
I swear to God, uliza comment section. Brother yangu ndiye anapeleka hospitali, I swear. Comment section wa kudanganyi. I swear.
Uko wapi?
Mimi nimeenda kuzika brother babangu. Then kuna dem anatumia kuna TikTok ameenda kupeleka Mama Lucy. Kumbe mimi sijui mambo na mpira. Kwani Malisafi watu wanapigana kwa mpira?
Kwani unawekaga DStv kwako?
Niko na DStv ya kwangu watu wana watch ball wakilewa.
Aha.
So dem ananipiga simu, brother yako amepigwa vibaya sana. Ako police station na simu ya bro. Anaambia Emma wamempiga vibaya oni. Macho mefura wamempiga vibaya wamempatia.
So macho yake imetoka ama macho ya left ama left right imetoka.
Mali safi mimi hata sijui kama naweza kumwekea Mali safi kama daktari akisema namwekea macho ya mbuzi utanisaidia kucheka.
Mmoja kuna mchezo guys, mimi nakuwa pili kitu ni serious. Kumbe Nyakwar kuna mchezo.
I swear, I swear. Okay, basi kama na nini unaweza ni drop kama huu.
So wamepeleka hospitali ama do you take action? Amepeleka hospitali.
Amepelekwa Mama Lucy Hospital. Sina kwambia kama macho imetoka weko ya mbuzi unisaidie mchango. I swear to God. Comment section wako si wamesikia simu zote.
So ni ya mambo ya mpira sio wezi.
Ati ni mambo ya mpira mali safi hata mimi nazitanga. Nasikia mara ya kwanza walienda kuiba pombe.
Ndio maana mimi nikipigwa nani nikipigwa huwa natoka na kuja kwangu direct. Mambo ya mpira kwanza kuwagi una watu kwa barabara mimi sitaki.
Sasa si barabara. Yeye walimvamia kwa baa. I think wakaagi kwa baa walikuwa wanataka kuiba pombe wakamvamia. Nikampiga simu nikamwambia umepigwa kwa baa sasa funga. Kwenda kwake kumbe wanajua kwake wakampata. Huko ndo wamemng'olea macho.
Mfuatilia mpaka kwake.
Maliza ndugu yangu atawekewa maji macho ya mbuzi.
Ngoja guys nikae chini. Nyakwar. Ni mambo ya football.
Nimeambiwa ni mambo na mpira, hata polisi ameniambia hivyo. Ati Kayole watu wanapigana kila mahali. Na mimi niko kwa matanga.
Guys, so tumeweza saidia aje? Ameshapeleka hospitali.
Kuna TikToker hapa amempeleka Mama Lucy hospital, amejitokeza ameniambia naenda.
Si you call. Hebu acha nipigie Collins Kolo. Kolo si ako karibu hapo.
Huyu atanifuata ataniua kwa baa yangu, ananitumia ngadi wa hizi pia. Usitume kwangu alimaini personal glasi kwa baa yangu, usitume Collins. Unatumaje mtu mwenye analelewa na wamama kwa baa? Usitume Kolo, wachana tu na mimi. Kuna mtu anapeleka brother yangu hospitali, wewe usitume Kolo. Adui ni adui tu. Adui ni adui, ndugu yangu, usitume Collins. Usitume. Pengine nikupatie namba ya brother yangu.
So, ameshapelekwa Mama Lucy.
Wacha nikupatie namba ya brother yangu. Patia mali safi namba ya brother yangu ampigie.
Hebu nitumie kwa simu Ah, nitumie kwa simu yangu.
07. No, hapana.
Watu watampigia hata ukisoma hapa watu watampigia, tutampata.
Andika tu 07. Na mali safi sasa mimi nitakutumia aje na mimi niko kwa TikTok?
Si mweza nitumia kwa WhatsApp. Si mtu uko na nani hapa nitumie?
Niko na sister yangu hapa tumekuja matanga.
Hapa watu watampigia hata sitampata. Umejua kusoma namba hapa kila mtu atampigia.
Sasa Aya, hebu pigia Ben, wacha huyu aweke volume usikie basi kama atashika. Hebu pigia Ben, sawa.
Ah, ah, tupa namba. What's wrong with
Sijui kwenda kwa WhatsApp ni wapi.
eh?
Sawa, mali safi anipe namba yake.
Aya, pea sister yangu namba yangu.
Aya. Aya, unitumie namba 07, namba yangu ni 07 20 24
Mali safi. Andika namba ya mali safi.
07 20 24 9698. 07 20 24 9698. Nitumie kwa hiyo namba nimpigie.
Okay, ni sawa.
Amtumie kwa WhatsApp. Ndio sister yangu anakutumia.
Aya, utumie tu kwa hiyo namba. Guys, otherwise follow my this is my business account yenye iko hapa inaandika Malisafi Saloon. Follow this account, nataka followers ikuwe mingi. Mmoja nimeslack hata si watu wa follow hii account. Aya, nitumie nimpige so Nyakwar pole mazee. Umejua mimi nimepigwa simu toka majuu.
Wewe ni brother yangu na unanisaidianga sana Mali.
Yeah guys, umejua guys, business ni ngumu. Ukiona mtu ametakiwa kwa business pia.
Na niko ushago kwa matanga ya brother babangu, ndugu yangu aliniambia kuna haja ya baki tu anichungie kazi na angalia watoto wangu. Juu hatuwezi travel wote because huwezi jua hata kama tutapata accident kwa barabara watoto wangu wabaki yatima. Ndugu yangu akaniambia wewe enda tu mimi nikuchungie watoto na kazi.
Wow. Usilie, usilie mami, usilie. Kweli mapito, vumilia, vumilia,
Vumilia,
vumilia, vumilia,
vumilia.
Unitumie Namba.
Nishatuma mali safi.
Oh, sawa.
Yes.
Haya, wacha nimpigie. Iluonge ni ng'a? Inaitwa nani?
Anaitwa Ben, piga na naweka tu volume, anaitwa Ben.
Haya.
Niambie wewe ni mali safi, unamuuliza ako aje, ameenda hospitali ama.
Okay, simu. Ni mtu wa Arsenal ama Manchester?
Ananga meno, meno yake yote pia ilitoka yote yake. Akiongea anaongeanga anaongeanga yote kunanga meno.
Ni mtu wa Manchester ama mtu wa Arsenal?
Eh, simu imezima Winnie.
Club yake, brother yake ametandikwa, waizi walikuwa naenda huko. So amepelekwa Mama Lucy.
Siku gani?
Leo saa hii saa hii, so sijui, so mimi naona ni kama ni mboka.
Sasa uwezi wanaenda kwa wine tena kwa kuiba nini nini kwa hapo ya kuiba?
Hakuna kitu ya kuiba huko.
Ndio nakuuliza mwizi ataenda kuiba cake.
Keg.
Ha?
Hebu tuchunguzie ni nini? Mimi madharau iko kwa hii TikTok. Hii madharau iko kwa madharau kwa iko kwa hii TikTok inataka maombi. Ni mbaya. Kolema. Madharau iko kwa hii TikTok. So Kolo, wacha niwaambie Kolo atuchunguzie what's going on. Guys, kwanza bora natafuta Menes. Menes, hebu guys, hebu share live na Menes. Menes alinibeba ufala jana. Mimi nikalala saa 10. Alafu Menes anatuendia live, Menes akinipromise lion. Menes. Menes. Starboy, mambo.
Poa sana, inakuaje?
Poa, hebu fungua kamera. Starboy.
Ya, nafungua, navaa shirt, navaa vesti.
Vaa vesti. Guys, wajua kama wewe ni mtu wa Arsenal, please tuma get. Nyakwar ndio huyu. Nyakwar.
Ongea na ndugu yangu, hebu piga. Alikuwa kwa emergency.
Nimempigia, kuna dem ndiye amepokea.
Hebu piga tena kwa wako na mwanaume.
Aya, wacha nimpigie tena. Nimempigia, kuna dem ndiye amepokea hiyo simu.
Na dema amesemaje?
Ni mwanaume ndiye anachika.
Amesema ako hospitali.
Piga tena.
Hello.
Yes.
Habari yako? Hii ni mali, huu ni mali safi.
Eh,
What's happened?
Nimepigwa nikiwa kwa kazi.
Umepigwa? Sasa uko wapi?
Niko Mama Lucy.
Uko Mama Lucy? Is it serious?
Eh, si sana.
Sio sana. How was the problem? What's the problem? Wakati imefika mahali umepigwa?
Hello.
Yes.
Ni aje?
Poa.
Niko naye hapa hapa Mama Lucy.
Aha.
Ndio tunaanzishiwa kwa tu hapa emergency, but it's not that much.
It's not that much.
Yes.
Si information tunapata sijui ameng'olewa macho ya left.
Yeah?
Information tumepata ati ameng'olewa macho ya left.
Imefura yenyewe, so ndio nataka tuone imefika wapi. Una kama
Imefura.
Imefura.
Haya, sawa, hebu mshughulike utatuambia.
Sawa, nitakuwa update basi. Nilikuwa ni wacha nikuone namba yangu.
Ni walikuwa waizi ama
Wamemfanyia kitu hiki mtu yenye imetokea.
Ni mtu wa Arsenali?
Eh?
Ni yeye ni mtu wa Arsenali?
Mm.
Haya, sawa.
Brother yangu si Arsenali, nini ingeni opposite.
Haya, sawa.
Unaona mali safi, brother yangu anakuanga mtu wa hiyo ingine, si Arsenali.
Mtu wa?
Hiyo ingine.
Oh, hiyo PSG.
Ni wa Man U.
Man U.
Oh, anakuwa na mtu wa Man U. So alikuwa anaongea vibaya akatandikwa.
Hapana, yeye alikuwa kazi anauza.
Mali safi, wacha kunini, wacha kuongea hivyo.
Ukiona ametandika alikuwa anaongea vibaya, get the shit out of here. Mimi mtu wa Arsenal alafu anakuwa anaongea vibaya kwa nini?
Unfollow
Get the shit out of here. Aya, Starboy mambo.
Niko fresh bro, inakuaje?
Niko poa. Hebu tell us unafanya biashara gani? Unaitwa nani na unafanya biashara gani?
Mi naitwa Starboy, napatikana Nairobi. Nafanya massage na app ending yote nafanya. Na kila kitu.
Unafanya?
App ending.
Unafanya?
Inaitwa app ending, kudinya, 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 unafanya massage ta kudinyana yote.
Unauza mboro?
Yeah,
Uko serious? Hiyo biashara unafanya?
niko serious, nauza.
Unauza?
Yeah.
Umeuzia watu wangapi?
For sahi nimeuzia watu sita wenye wamepokea mboro yangu ni watu sita.
Nipange huyu.
Wenye wamepokea mboro yako ni watu sita.
Yeah, lakini wawili hatukuelewana nikaachana nao. Wangekuwa nane sahi.
Ah. Ati?
Wawili hatukuelewana tukawachana naye. Ningekuwa sasa niko na customer nane.
Okay. So unalipisa aje kudinyana ama how do you able to tell us ulifika aje ukianza hii biashara ya kudinyana kuuza mboro?
Mwanzo mimi nilikuwa jobless, yani nilikuwa mtu mwenye sina job na nikakuja nikapata mama akaniambia niende nimfanyie massage.
Ah, ah,
Nilipomfanyia massage nikamaliza, nikamdinya na pesa yenye alinipatia sikuamini kwa sababu sijaipewa pesa kama hiyo mali safi.
ah.
Alinipatia 15,000 mara yangu ya kwanza kabisa
Okay.
mwaka huu ilikuwa mwezi wa tatu,
Okay.
na nilisikia raha kwa sababu sijawahi pewa pesa kama hiyo
Okay.
Kilimani.
Ah,
Na nikakuja nikafanya mambo zangu nini nini, nikakaa nikakutana na client mwingine.
ah.
Client mwingine akanipatia 3000.
Okay.
Sasa kuendelea hivyo nikaanza kunyongesha na nyongesha na 1,000.
Aha. Ulianza kunyongeza he?
Ya, nanunua mafuta yangu, mtu akitaka kunyonga tunaenda tunanyonga, lakini nanyongesha wale watu ambao wanajielewa, sinyongesha hawa watu wa kurekodiana.
Ah, ah.
Ya, nanyongesha hawa watu wenye wanajielewa. Na usabak zangu ikifika time nikimaliza kusabak mchana, usiku mimi naingia mboka ya kunyongesha.
Ah. Uko na klasi ya kunyongesha kutomba kuuza kuwauzia mboro ama lazima unauzia kila mtu eh?
Yeah, klasi ya kunyongesha niko nayo kwa sababu kuna mtu anaweza kuja ni mlevi anakudanganya na kuambia nataka kunyonga.
Mm.
Ukimnyongesha hakutumii pesa. Unajua mimi nangojanga message ya M-Pesa kwanza.
Okay.
Sasa naangalianga ni mtu gani ambaye naenda kunyonga naye.
Ah.
Alafu kutomba pia niko na wale watu ambao wenye niza watomba.
Aha.
Mtu analipa deposit tunakulana.
Aha.
Mimi sitaki kujua tutakulania wapi, iwe kwa gari, iwe kwa BNB, bora usinipeleke kwako na wewe usikuje kwangu.
Okay, so usaitomba mtu kwa gari.
Si kwa gari ni sana kuliko hata kwa manyumba za watu. Kwa gari ni sana.
Ah.
Ya, mtu anakuambia niko Naivas, kuja Naivas.
Aha.
Niko hapa kwa gym kwa parking, kuja parking.
Aha.
Unaenda unapiga kitu yako 45 minutes, 1 hour unatoka na pesa zako hata kama ni 4000, 5000, but inategemea. Kuna mtu anakupatia hata 5000 kwa 45 minutes.
Okay. So Unalipisha aje? Mtu amwaga ama mtu amwagi? How do you lipisha?
Yeah, Customer kitu ya kwanza lazima amwage. Huwezi dinya tu dem na amwagi. Kitu ya kwanza unafika pale unamprepare. Kitu ya kwanza ako na nyege, lazima umprepare paka amwage. Muhimu wewe kwenda pale ni kumtoa nyege.
Okay. So unajuaje amemwaga?
Mwanamke akumwaga ni kitu wewe mwanaume kama unamtomba unajua tu ya kwamba ameshamwaga. Yeah, unajua, lakini wewe mwanaume usimwage kabla demu hajamwaga.
Hii account ya Mali Safi Salon. Moderator, hebu ni accept hapo. Moderator, hebu ni accept ya follow account ya Mali Safi Salon. Mbona siwezi ji accept? Aya guys. Aya, mfollow hii account, hii account. Mfollow hii account, hii account ndio na giftigi nayo. Ya mfollow ya, ukiona hiyo account unajua ni mali hiyo ni Madiaba. Hebu follow hiyo business account. Hiyo account yangu ya business nataka ifike 10,000 followers. Aya, follow, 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 follow. So guys, we are going to support Auka by the way. Imebaki 6 minutes guys. Follow hii account, follow hii account ndio tukuje tu address, tucharaze huyo kiparangoto. Hiyo ni JB ni mtu wa kupiga, hata JB ni mtu 2 minutes tumepiga. Yeah. Yeah, hiyo mtu hata fight kupea stress. Watu wa Arsenal tumepigwa, tumekubali and it's life move on. So mtu asituambie kitu. Aya guys. Follow hii account. Tuko hapa 1.5 bwana. Nitawatusi vibaya sana. So follow hii account. Follow hii account, tunaenda kwa Auka. Auka anacheza na JB, tunaenda kusupport Auka. Tunaenda huko Madiaba Air Forces. Tumeland. Sawa? Na murecharge. Game ona game huwa ina win. Game ni moja. Auka ukicheza game nyingine tena tunakuchabrasa. Hiyo sasa itakuwa tamaa. Game ni moja. Auka akicheza game nyingine tena tunakukanyaga, si ndio? Game ya Auka anacheza game moja peke yake. Akicheza ingine tunamkanyaga, tunarudi hapa tunakanyaga. Ako majuu sasa atakuwa na tamaa. Yeah. So game ni moja. Follow hii account bwana. Follow, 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 follow hii account. Follow, follow. I guess tuendeni kwa Auka. Madiaba Air Forces tutaland, tunaland kwa Auka, si ndio? Madiaba Air Forces, we are going to land kwa Auka, to support Auka. Anacheza game moja na JB. Thank you so much. Tunaenda kwa Auka. Haya. Sasa tu. Wacha tuende, tunaenda kwa Auka guys, tuendeni kwa Auka. Guys, follow hii account. Tuendeni kwa Auka. Follow hii account, follow hii account iko hapa. Hata ndio naenda kugift nayo. Follow, follow, follow hii account, follow hii account. Follow hii account nataka ifike, hata ndio naenda kugift nayo saa hii. Follow hii account. Alafu tukirudi tuko na Word Kuso. Si Word Konsu, si Word Konsu. We are trying to akuja to explain here. Alafu tuangalie vile tutamsaidia Word Kuso. Sawa. Madiaba City Air Forces, yeah. So guys, twendeni kwa Auka saa hii, game imebaki dakika 5. Twendeni kwa Auka, twendeni kwa Auka Madiaba Air Forces. Sawa. Sisi wote ni timu moja.
Mali Safi, nani alikunyang'anya ki? Aya.
Timu moja.
All the way from Southern Sudan, ladies and gentlemen, get it up for Dan. Dan.
Hey, Auka, sema.
Nico, man, I know it's 4 a.m. in Australia, bro, and you're still awake just for this. I really don't take it for granted, my guy. I really appreciate you, man.
We have to win this game, guys. We have to win this game. And I have a new saying in the house.
Go ahead.
The new saying is Sema na Auka and meet Dan the man from South Sudan. How's that?
Oh, man, that's good. That's beautiful.
CDJ, see kitu ikuwe na voice, yani like, you know, let it get out there.
DJ atatengeneza hiyo.
Hiyo ni poa. All right, guys, thank you so much. Let's win this game, guys. Let's go.
Thank you, Dan. Thanks so much.
And Dan, just a reminder here, you don't address me as the DJ. You are PA in a Kenya, you know.
Oh, DJ, Oh. Ah, so kwa hivyo.
Guys, and all the way from Kabondo, Tech Totar, the newest engaged TikTok sensational, Rachel Otuoma. Rachel, tusalimie na utuambie mapenzi iko aje?
Ah, habari zenyu. Mapenzi iko tamu sana, mapenzi ya Kiluhya ni tamu sana. Au yeah.
How was it?
Au kani unaniongelesha?
Yeah. So, do you want you have something to say before tuingie kwa match?
No, I'm just wishing you well. Tushinde hiyo game, alafu tuendelee na vitu zingine.
Hapo sasa Nyakabondo Tech Totar. Yeah, guys, that is Rachel all the way. Msiende bila kumfollow. She does very good marketing. Kama uko na product unataka brand ambassadors, mtafuteni Rachel, mpatieni kazi. That is how we can lift each other on the platform, eh? And now, ladies and gentlemen, I want to welcome the CEO, Sisi Ndio Auka, Pretty Woman, all the way from Canada. Pretty Woman, salimia wananchi.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
CEO. Hi. Huh? CEO. Oh, yo, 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 yo. Okay. Yes, tunakusikia. Utapata time. After hii tunaingia match direct, don't worry. No problem. Okay.
Soea hiyo sauti.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Aya, ladies and gentlemen, get it up for the Vice President, Arsenal Football Club, Kenyan branch. Malisafi, unajua tunakuinstall kama Vice President ya Arsenal.
So guys, leo hata mimi nita gift, lakini nita gift na ile Malisafi Saloon. See, so make sure uangalie, ukiangalia Malisafi Saloon ujue nime gift. Because najua mtani troll after this. So na gift, umejua watu wajuangi. I normally give na Malisafi Saloon, ile account yangu ya business. So make sure unchunguze sana sana ya anything I will send, I will appreciate. So guys, ule ni mtu wa regular, lakini alisema anatuma $15,000.
15,000 hiyo pesa haiendi, tunabaki nayo hapa Malisafi, hiyo pesa inabaki hapa.
So aendi nayo.
Yeah.
After kushinda ule ni mtu wa regular, dakika moja tu imeisha.
Tukipigwa anachukua hiyo pesa.
Hakuna, hawezi Hawezi piga wewe.
Namtumia.
Anakupiga wewe kama nani? Hawezi. Mtu wa regular anakupiga aje? So Kiki, it's not easy mazee guys, let us recharge. Mimi nisa recharge ka nini ka kitu yangu hapo kadogo. So let us recharge. Game inashindwaga na ku gift, sio viewership wala nini. So game inashindwaga na gift. So Pretty Woman, I saw you here. Pretty Woman, please let us recharge. Tushinde hii game. Ni game ni moja, si ndio?
Game of death, just one.
Game is only one of death. So guys, let us tushinde. Rachel Tuoma,
Tap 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 tap. The termites.
Rachel tuitie semeji akuja tusaidie. So guys, thank you so much to support our own. Tuendelee na maisha zetu. Haya, au nimemaliza.
Thank you so much, Mr. President. I really don't take it for granted. I think from me, guys, the biggest DJ, sema kitu ndugu yangu, na ucheze ile gospel kidogo, alafu Malisafi aombe.
Askofu, just a point of correction, eh? Au watu wasije wakatunyonga after Malisafi Mr. Kithling ameshuka. It's not $15,000. I think it's 15,000 Kenya shillings.
Kenya shillings, yes.
Yeah, $15,000 tutanyongwa hapa na watu wa unga bana.
Sio dola.
We.
Mmoja anashangaa JB anataka $15,000 wapi?
That is personal. That is
Nilikuwa nashangaa na vile nilikuwa natamani kumkanyaga after this call, nilikuwa atatuma hiyo pesa.
Sawa, nimeelewa sasa.
Yeah, it's 15,000 Kenya shillings. Na hiyo pesa tunataka tupeane watu wa unga mali safi. Winning this, we are winning this. Then after that tuko na a good celebration kidogo. Rais atakuwa hapa. Wacheni tucheze to win your game. It's just one match, guys. So please share this live stream. Just one match. Hakuna ingine, ni one and that's it. Okay? Like Prezo, usiende bila kutuombea wewe kama mtu wa kupere. Tuambie
Haya. Tuombe.
Yes.
Baba yetu, in the name of Father, Son, Holy Spirit.
The Son
And the Holy Spirit.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
duniani kama mbinguni. Utupe leo
Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe
Tusamehe makosa yetu kama tulivyosamehe walio kukosea, tukizuie kusaizi. Baba, katika jina la Yesu, we are here. Baba, katika jina nani unanichanganya we DJ ni rada. Okay, Baba, katika jina la Yesu, tuko hapa kusupport Auka. Baba, utuonekane tukue mshindi mahali Baba, mahali umeitwa Baba, najua uko uwepo hapo Baba, tunakuombea Baba, katika jina la Yesu utushindie hii match. Ni match moja tu hii kadogo ile ya regular versus VVIP. So nakuomba guys, ile mtu ya regular dakika 2 tumemalizana nayo. Baba, nakuomba dakika 2 Jeff, Yesu, Yesu, katika jina la Yesu tunakuomba utuongoze, tunakuomba ujaze wenye gifters wetu watakusupport kwa hii nini, ubariki after this, na may you add more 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 in their pocket. Na kuomba katika jina la Yesu, baada uniamini Baba, in the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Amen. Thank you so much.
Zoea hiyo sauti.
Thank you so much.
Zoea hiyo sauti.
Alafu Malisafi DJ alikuwa anataka ile sound beat ya what the shit. So kama unaweza irekodi kidogo tu. Yeah.
Mali safi, fanya hivyo, fanya hivyo.
Pretty Man, umetuma lion tatu. What a shit.
What the shit?
That's shit, guys.
That's shit, man. Anyway, guys, thank you so much. President, usiende after match, urudi juu tupige to celebrate kidogo.
Aya, aya, thanks so much. Wacha nilituma nilituma kitu kidogo, wacha nataka kuongeza.
No problem.
So yeah.
Thank you, man. I appreciate you.
Aya.
Guys,
Presida.
Guys, we are on, we are on, we are on, we are on. So, before, this is how we are going to play. Acha niwapange leo. This is how we are going to play. Can I see how many people have got gloves? Kama kuna glove, just comment 2, 3, 1. Kina nani wako na glove? Surely ati me, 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 me.
Auka the businessman, how are you?
Hi, how are you?
I'm fine.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.